Yaani nimesahau, yaani kitambo, lakini niambie shwari.
Huko mgongoni vipi tena huyo nani?
Huyu mdogo wangu.
Ah.
Eh, jamani, wewe kaka wewe.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unajishughulisha na kuuza matunda?
Kwa hiyo najishughulisha na kuanzia matunda yamebaki kidogo hapa, namtafutia mama na pamoja na mdogo wangu huyo hapa.
Kweli.
Mm.
Mdogo wako kweli?
Eh, mdogo wangu. Mm. Kwani vipi?
Siku nyingi maana toka tumalize chuo.
Ah, ndio hivyo bwana, si unajua mimi chuo niliachaga katikati kwa sababu ya matatizo.
Ah.
Kwa hiyo vipi, unanunua au
Hebu ngoja niangalie angalie kidogo.
malizia tu na wewe?
Sema amebaki vichache hivi. Shilingi ngapi?
Nipate vya 2,000.
Umesema shilingi ngapi?
2,000.
Sasa hicho nikwambie kitu.
Eh.
Unajua ulikuwaga binti fulani hivi wakati tunasoma. Yaani ulikuwaga yani uko simple yani. Kuna kweli tu yani mimi nilikupenda.
Sasa unamaanisha, yaani unamaanisha vipi sasa hivi?
Ndio kama hivyo. Nishakupenda yani. Alafu si unajua hapa nyumbani mimi naishi tu na bibi hapa. Kwa hiyo yani kuhusu hiyo wewe usiwaze. Na nitakulipia hata kama tumbo ijayo.
Mimi si lakini mimi sikukufikiriaga kama kitu kama hicho, lakini ndugu yangu.
Ndio ishatokea sasa hivi.
Kwa hiyo utanipea ada kila kitu.
Kila kitu wewe usijali na utaishi hapa tu.
Nitashukuru jamani, nashukuru.
Sawa.
Haya, nashukuru.
Ngoja nimwite bibi akuone. Bibi! Bibi!
Na mjukuu wangu.
Njoo mara moja, kuna mgeni hapa.
We vipi bibi? Shikamoo.
Bibi tena bibi.
Eh, marahaba, hujambo?
Jambo, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Naona umepata mgeni.
Eh, bibi nisoma naye chuo huyu.
Ah, kiukweli ni mambo ya kumshukuru Mungu. Sasa mbona akai mgeni mwenyewe amekaa?
Kwa hiyo amefika hapa sasa hivi.
Ah, hapana jamani, takiwa apate hata chakula.
Tulikuwa nauza biashara. Hamna, nimekuja tu kuuza biashara.
Aha, kwa hiyo unauza nini?
Nilikuwa nauza juisi.
Ah, sawa, ndizi. Basi bwana, kama anauza ndizi, kwa hiyo ni nani wako sasa unanitafutisha?
Bibi. Sema huyu hapa bibi.
Mm.
Nisoma naye chuo lakini nilitokeaga kumpenda tu. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe mbaya nimchukue tu tuishi naye hapa bibi. Au huko unaona?
Mwanangu, unampendaje mtu umesoma naye tu alafu hujamchunguza?
Bibi.
Ulishawahi kumchunguza?
Ndiyo bibi.
Ah, basi kama ulishawahi kumchunguza, lakini
Sasa bibi, miaka 3 yote chuo kweli.
mwanangu, hebu tutaongea ndani, ila huyu binti aende kwanza, tutayaongea.
Eh. Ah,
Eh, tutayaongea. Basi karibu mama,
sawa.
Haya, asante.
karibu sana mama. Mimi ndo bibi yake huyu.
Sawa sawa.
Eh,
Basi nilikuwa naomba kifungashio hicho nacho.
Ah, eh. Sasa bibi,
hadi kifungashio anaomba jamani.
bibi si unajua tena maisha yanayopitia. Kwa hiyo wewe ungeenda utoe tu vitu uje na hela nani hapo umpe.
Njoo mwanangu tuongee. Dada, subiri kidogo.
Haya, sawa.
Nakuja hivyo kaa hapo.
Sasa mwanangu, hebu sogea huku nikwambie. Hivi unajua huyo mtoto anatoka kwenye familia mbaya sana.
Familia gani tena bibi? Mbona mimi
Hiyo familia yako utateseka mwanangu, utateseka.
kuna nini tena?
Huyu binti unayemwona mama yake bwana imefikia hatua mbaya sana, anataka kuuza nyumba yake.
Vipi tena bibi? Mbona sikuelewi?
Wana madeni, yaani wana madeni, wana madeni. Mimi sikushauri mjukuu wangu, sikushauri kabisa,
Sasa bibi,
sikushauri kabisa mjukuu wangu. Yaani katika vitu ulivyobugi, wanasema bugi wa juu, ni wewe umebugi. Yaani huyu ana madeni mengi sana mama yake. Sasa mimi sikushauri.
Sasa bibi mnafanyaje? Nitamlipia tu.
Utanifilisi mjukuu wangu, nimekusomesha wewe, mama yako alishafariki. Nimekusomesha kwa shida. Alafu unakuja unaniambia tena unataka kumuoa huyo binti.
Bibi, nitachukua tu hela kadhaa nimlipie tu bibi.
Hapana, siwezi kukubali. Labda niwe nimekufa.
Nakuomba tu, nakuomba bibi, nakuomba.
Labda niwe nimekufa, mimi nakwambia mjukuu wangu, labda niwe nimekufa. Mimi siwezi kukubali ujinga.
Bibi, sasa bibi, mbona kama hivyo?
Siwezi. Kama hutaki, wewe ufanye juu chini uondoke hapa nyumbani kwangu.
Bibi, umefikia huko tena bibi kweli?
Siwezi.
Bibi, nisikilize basi bibi.
Siwezi kabisa. Naomba kama ni matunda yake amekupa bure, rudisha. Kama umenunua kwa hela,
Bibi, mpaka matunda unarudisha kweli?
hapana, siwezi. Binti yule mwenye sitaki, maisha yao mabaya sana. Juzi walikuja wanataka ninunue ile nyumba yao, wanauza nyumba, kila kitu. Sasa wewe mjukuu wangu, chague moja, uondoke naye au ubaki naye mwenyewe. Chagua moja, ubaki naye au uondoke na wewe.
Lakini bibi, mbona nipa wakati mgumu kweli bibi?
Sasa nakwambia hivi ukweli, mimi siwezi kukubali. Umeelewa? Umenielewa lakini? Eh? Bibi, mjukuu, mjukuu wane, sitaki mjukuu wane, tabia hiyo.
Ah,
Ondoka na huyo binti kama unamtaka.
sawa bibi, mimi nitaondoka naye.
Unasemaje?
Mimi nitaondoka naye kama ndio hivyo. Hutaki kunisikiliza kweli bibi?
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha, si ndio?
Amna bibi, kama hutaki tu mimi naondoka naye bibi, maana mimi siwezi.
Umeamua kunizalilisha. Umekuja hapa kunichukulia mjukuu wangu, si ndio?
Unaona na bibi, bibi, bibi,
Umeamua kuja kunichukulia mjukuu wangu.
Nimekuja kwenye biashara.
bibi, mwache basi bibi,
Umekuja kwenye biashara, umekuja kumchukua mjukuu wangu.
Hamna bibi, mimi nimekuja kwenye sasa kuna nini? Mbona sielewi?
Hivi mjukuu wangu mimi ni wa kuniambia kwamba anaondoka na wewe?
bibi,
Kwenye nyumba gani ile ambayo mnaishi? Mama yako ni mshenzi.
bibi, bibi, huyu ana kosa, huyu
Amefanya nini
Mama yako ni mshenzi.
ana kosa bibi,
Mama yako ni mshenzi.
Amefanyaje? Mbona sielewi?
bibi,
Sielewi.
Mama yako, shangazi yako wote ni washenzi. Kwanza shangazi yako alinitapeli mimi zile hela.
bibi,
Alisema tucheze vizuri mchezo, akanitapeli.
bibi,
Mchezo gani ambao mlicheza na shangazi?
bibi, wasikuata na maneno ya busara juu ya mdogo wake bibi, mbona unakuwa
Mimi nimekwambia ukweli, sikutaki hapa nyumbani.
bibi?
Niambie shangazi amefanya nini na njama gani ambazo mmefanya na shangazi?
Sijafanya njama, sikutaki. Naomba hivi, kama unaondoka naye ondoka naye. Simutaki huyu mtoto hapa, simutaki hapa nyumbani.
Kwa bibi umekubali mimi niondoke,
Hapana, sijakubali uondoke, lakini mimi nahitaji huyu aondoke.
lakini bibi,
Nakwambia hivi bibi, sitaki uondoke. Unaondoka hapa au unabaki hapa kwangu?
mimi nitaondoka naye tu hata kwa lazima.
Unasemaje mjukuu?
Mimi naondoka naye bibi, siwezi kumwacha bibi.
Unasemaje? Unasemaje?
Bibi, bibi, basi bibi,
Unasemaje? Wewe unaniangusha.
Basi hamna, samahani.
bibi,
Hamna, usifanye hivyo bibi. Kwani kuna nini jamani? Hebu niambie ukweli.
bibi, mwache bibi, bibi, bibi tu,
Ngoja nikachukue kapanga kwanza.
bibi,
Hamna, usifanye hivyo. Ila ungeniambia tu ukweli kwamba njama gani mmefanya na shangazi, lakini
Ngoja nikachukue kapanga.
bibi, bibi,
Nakuja na panga huko.
wewe,
Unajua leo umenishangaza, umechelewa. Ndio unarudi sasa hivi usiku kweli?
yaani mama, huwezi amini biashara mama. Leo sasa katika kutembea tembea, si nimeenda mpaka kwa nimetembeza tembeza biashara mpaka kwa rafiki yangu mwanachuo huyo.
Wacha.
Katika kuingia ndani mama,
Mhm.
kuongea, unaitwa nani? Akasema kwamba mimi nakujua. Mimi nikasema mbona nimekusahau.
Mhm.
Katika maongezi pale nakwambia. Hey, mama akasema kwamba ngoja nikuitie bibi yangu
Mm.
umsalimie.
Mhm.
Kilichotokea sasa, yule bibi namsalimia katika yaani kuja tu pap, naona bibi anashangaa, yaani ananishangaa,
Mm. Yaani bibi anakushangaa.
yaani ananishangaa nakwambia.
Anakushangaa.
Yaani yule mjukuu wake alipomwambia kwamba mama huyu hapa mimi na mipango naye, akasema mipango gani hiyo?
Mi mama nataka huyo binti aje akae hapa nyumbani. Unaona? Yule bibi sasa. Oh, huyu mwanangu sitaki aje akae hapa nyumbani. Kwanza mama yake eti kwa kuna ziki sana, kuna shida, mara sijui anataka kuuza nyumba, sijui magodoro, sijui.
Huyo bibi alijuaje kwamba kuna ziki?
Mama, mi najua, sielewi, mi sijui.
Na huyo bibi anaitwa nani?
Nani bibi mtakuja sijui.
Mungu wangu. Huyo bibi ni mshenzi mkubwa huyo, yaani simtamani hata kumsikia. Bibi ni mpumbavu yule bibi.
Alifanyaje?
Ndio yule bibi ambaye nilikuhadithia.
Ndio ulioniambia, ndio yule. Mama anaongea jamani, unajua anaongea. Anaongea yule bibi anabwatuka. Sasa sijajua shida ilikuwa nini, labda alijua kwamba mimi nitamjua maskini.
Tena natamsikiliza tena, usimkatae huyo kaka, mkubali ili fedha zetu zote zirudi. Bibi alichukua 300,000 alivyo mshenzi.
Ile bibi alitufilisi. Kumbe ndio yule. Yaani ingekuwa mimi
Kilichoniuma mimi bibi yule jamani, nipa huruma, kanidanganya, oh mwanangu, sijui ukichukua itakusaidia, ni ukitoa utapona, sijui matatizo yake yote yatapona. Najua ni mama Amina, mara sijui simuelewi. Jamani, yule mama yule alichonifanyia yule bibi, kilichonikera, nimeenda kwake. Nagonga geti, bibi utakuja, fungua. Kwani unafungua? Lile pori lake, lile chimbo lake nililomkuta lile, kumbe hata akai pale bibi tapeli, tapeli, tapeli. Kumbe yule bibi alikuwa ni kama tapeli tu, sio mganga wala sio nini.
Ndio maana kanifanyia ukali nilipofika pale geto.
Sasa sikiliza, nikwambie, sikiliza.
Wewe unajua ukali, ila yule kaka yule alimkazia bibi yake akasema, we mi lazima nimuoe Angel.
Sasa sikiliza, mimi nachotaka mkubali, mkubali yule tu, yaani nakwambia hela zote hivi, mkubali, hela zote zitakuja.
Ila na mimi nimempenda yule kaka jamani, mama. Yaani sio nimkubalie eti kwa uongo uongo, mimi nampenda.
Sasa wewe nawe mtu wenye ila inaonekana ni mstaarabu. Chuoni huyu ilikuwaje?
Ni mkaka tu yani mkimya tu, yani mstaarabu.
Mimi nakwambia awe mstaarabu awe mbaya, mimi nataka wewe tu mkomoe. Tena hususan huyu ambaye shangazi yako unaojisikia anakuja kunioshia oshia mimi pale na magari, mara nichange aniseme huko kwenye ukoo sina kitu, sijui mume wangu anakuja tu pombe sijui, lakini nimefurahi kwa sababu yule anamfanyia makusudi ni kaka yake, wanakomoana. Haiwezekani kaka yake yeye afu mimi anichukie kama wifi yake. Sasa nikwambie mwanangu, harusi tunayo hatuna?
Tunaye na tunatamba naye.
Hey, kama nitakuja siku niko hivi nakuja mwanangu, twende tucheze singeli, tucheze singeli mwanangu. Sasa mwanangu, ngoja nikusikie, nenda kachukue banio bwana.
Mwenyewe
Haya.
jamani.
Wewe bibi utakuja, umefuata nini?
Nimepata nini?
Wewe ni mchawi yule, kama unaona yeye ni mchawi, ni mganga, wewe ni mchawi.
Mimi na wewe nani mchawi? Nakuuliza, mimi na wewe nani mchawi? Una haya wewe.
Kwanza wewe nikuulize swali, bibi utakuja wewe. Wewe kilichokufanya uingie hapa kwangu bila hodi ni nini? Na ndio ulikuwa unaenda kufunga mlango. Wewe inawezekana ukweli mganga wewe.
Aibu, upata aibu. Umenipora mimi 300,000 zote, upata aibu. Yamekuelemea.
Unamwambia nani mwanangu?
Yamekuelemea.
Kivipi?
Hivi vipi udhani mimi sijui? Sasa basi, nikuulize, nikutapishie. Mwana wa anti yako.
Kwanza nikuulize swali kabla ya yote.
Uliza.
Anti yangu yupi unamzungumzia?
Angel, umjui Angel? Umjui Angel ambao unamcheza cheza wewe?
Namjua, namjua. Kafanyaje?
Leo amekuja nyumbani kwangu.
Hivi Bibi unalaana, unalaana. Unakuja kwangu unaniambia amekuja
Alikuja kuuza matunda.
Hadi kwenye hiyo nyumba yenu ya kiganga ganga.
Alikuja kuuza matunda.
Angel kaanza kuuza matunda.
Amekutana na mjukuu wangu kampenda.
Sasa basi kwanza uongo huo, story hiyo ya kutunga. Yaani amempendaje? Yaani unajua kuelewa bibi. Ni mnafiki mpaka nguo zinaanguka.
Funga nguo, funge nguo.
Halo, mwanakuja wewe.
Sasa basi.
Nguo isikuruke.
Ukajua
Sasa na ulivyojua wewe mwenyewe ni mbea. Umejiona ulivyojifunika hivi. Yaani ishara ya kwamba wewe ni mbea.
Nimejifunika baridi. Baridi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Angel yule nimemloga. Hawezi pata mume, hawezi pata mtoto, hawezi kufanikiwa.
Unajidanganya. Unajidanganya. Amekuja mjukuu wangu kampenda mimi mwenyewe kwa macho yangu. Na usubiri ndoa.
Hivi unajua unanidanganya wewe bibi.
Subiri ndoa.
Ndoa ipi?
Ndoa ya Angel na mjukuu wangu. Wewe ulijua umenikomoa mimi. Hela 300,000, 300,000 zote ulimkomboa, ulimnyang'anya.
Unasemaje?
Ukajua kwamba mimi
Ondoka.
toka.
Unaniletea habari zako za uongo.
Nimekuja kukuletea umbea huo.
Ondoka. Unaniletea habari za uongo.
Yaani Angel anaolewa, nitamkomoa, siwezi kukubali. Haiwezekani Angel aolewe, mimi siwezi kukubali Angel aolewe. Pumbavu mkubwa. Yaani atabaki nyumbani, hakuna mtu atampenda. Yaani mimi nasema ukweli, hakuna mtu atampenda. Siwezi kukubali mtu aolewe hata kidogo, siwezi kukubali. Lazima nifanye jambo, lazima niongee na wakubwa wangu, lazima niongee na wakubwa wangu, siwezi kukubali. Hili jambo haliwezi kuisha namna hii. Hawezi mimi niache hapa, sina hata mume, sina hata mtoto, yeye aolewe na mambo yote ambayo tuliyafanya yakawa ni bure. Wakubwa, wakubwa, wakubwa.
Ndiyo, unasemaje? Unasemaje? Hapana, hapana, tumekataa. Hatuwezi, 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 hatuwezi. Hapana, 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 hatuwezi.
Tumeshindwa, tumeshindwa.
Angel mtoto mdogo ananisumbua mimi, atanikoma.
Odi mwanangu.
Karibu mama. Mama mwenyewe na mimi nilikuwa nataka nitoke, unajua.
Wewe unataka utoke? Umependeza sasa hivi ni mwendo wa tu kupendeza jamani.
Basi mama karibu.
Mwanangu huyo jamani.
Karibu mama, basi ukae na wewe.
Unataka uende kwa yule bwana yako jamani. Sasa hivi mnaenda tu mnaonana, hamtaki hata. Hamtaki hata yaani kuonana hata siku moja.
Maana wewe unajua tu safari naenda kwa mchumba wangu.
Lakini kumbuka ametoa tu mahari, nimekuoga. Kwa hiyo wewe, mimi sitaki kuja kumtendea mimba ambazo hazina baba. Maana yule ni baba, lakini kumbuka ametoa tu mahari. Lakini hajanipa hadi hajaja kukuchukua na vigelegele. Yaani kama nakuona siku hiyo, mwanangu huyo, wamama wote wa mtaa huu lazima waje.
Oi. Mama bwana mimi ananichekesha.
Yaani wamama wote wa mtaa huu unavyoona. Jinsi ilivyokuwaga mimi kipindi hicho nawachangia, mimi lazima wanichangie kwa kweli.
Kweli mama.
Nimewagawa kadi kuanzia mtaa wa Sabasaba hadi mtaa wa Makumira, nimegawa kadi za kutosha.
Hey.
Yaani watakuja hapa vindimbu hivyo waliokuwa wanakuonea wivu hawataki uole. Kipindi kile mimi mpaka nateseka, naenda kwa mganga, nauza vitu vya ndani, nauza magodoro, angalia. Kumbe tatizo tu walikuwa hawataki uolewe. Sasa ndio unaolewa mwanangu, kama nakuona wewe. Utasikia tu pipi mahoni kama yote na vigelegele. Sasa mwanangu, kitu nachotaka nikwambie, naomba nikupe msisitizo mmoja. Unavyoenda huko mwanangu, nikupe mambo mawili ambayo yanavunjaga ndoa za wanawake wenzako. Yaani unakuta mtu anatoka asubuhi, hajamwandalia mumewe chochote, ni kurukuru pa kaenda huko kupiga stori wambea, na halo binti yangu. Sasa Sasa wewe naomba usifate mienendo hiyo. Na cha pili ambacho nataka, muheshimu bwana wako, akikuletea 5,000 ipokee, kuletea 10,000 ipokee. Sio oh, hela gani? Mwanaume ndo hivyo, ndo baba yako yule, angalau basi huyu jamani anajitambua. Baba yako ndo kama hivyo nilivyokuambia, pombe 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 na yeye. Kwa hiyo wewe sasa sitaki uje kufuata mienendo ya mtu mwingine, angalia maisha yako mwanangu. Na cha mwisho nataka nikwambie ni kitu kimoja tu mwanangu, usiache kumuomba.
Mama.
Nini tena?
Mama kizunguzungu mama.
Nini tena mwanangu?
Mama.
Ni nini tena jamani?
Mama kizunguzungu.
Wewe ulikuwa vizuri sasa hivi.
Mama ngoja kwanza. Mama kichwa. Kichwa mama. Kichwa.
Ni nini tena?
Kichwa mama.
Ni nini?
Mama nisaidie.
Ngoja nikuletee maji. Ngoja nikuletee mwanangu maji. Mwanangu, ngoja nikuletee maji.
Nisaidie mama. Nisaidie mama.
Oh, mbona ulikuwa tu vizuri jamani?
Kuvumiliana.
Niite sana leo.
Kwani vipi wewe?
Mbona sikuelewi, kuna muda unakuwa sawa, kuna muda unakuwa mkali.
Jamani mume wangu. Yaani wewe nifanyeje mume wangu jamani? Wewe si ulikuwa kitandani?
Eh, kwani kuna shida gani?
Sasa bwana niache bwana.
Hebu nisikilize kwanza, mbona kama sikuelewi siku hizi?
Sasa nielewe.
Kuna shida gani kwani?
Shida bwana, shida gani hivyo? Mwanaume mwingine bwana, wewe tunafanya kazi zetu. Hebu tuache basi hata tufanye kazi zetu. Eh? Kwani unataka nini?
Kwani wewe si mke wangu?
Sasa ndio nifanye nini? Niambie nifanye nini?
Sasa mbona kama nakuwa yani sikuelewi nikikupata yani, hebu nisikilize kwanza.
Bwana, niache bwana mwanaume. Hata mwingine mimi nachoka na kazi zangu jamani, wewe unaniacha natulia.
Bwana.
Jamani.
Mwanangu huyo ameolewa. Mwanangu huyo ameolewa.
Mama odi mama. Mama. Mama mwenzako, mama kukaliki nyumbani.
Vipi mna mabegi alafu hodi gani hata hujapiga hodi mwanangu, tabia umeanza lini?
Mama nyumbani hakukaliki mamangu. Mama ndo yangu chungu, huwezi amini mama.
Hebu sogea mwanangu niambie vizuri, ndoa chungu na mabegi jamani, ndoa mwezi mmoja jamani.
Mama, mimi wakunitesa mimi kweli. Mama wewe wakunitesa mimi kweli. Mimi wakunitesa mama kweli.
Unajua mpaka umenifanya nikae mwanangu.
Matatizo yote mimi napata, kumbe matatizo nasababisha wewe mamangu. Siamini macho yangu.
Matatizo yapi tena jamani? Ndoa mwezi mmoja na matatizo au ndo ushaharibu mwanangu?
Mama yangu. Mama, sijaribu chochote. Mama we ni mbaya kwangu wewe. Mbona matatizo?
Mwanangu mimi nishakuwa mbaya mara hii jamani.
Unaniambia oh, nenda kwa bwanako, ukishafika kwa bwanako ongeza upendo, ongeza. Kumbe mama we mnafiki mama. Mama unanitesa mimi katika
Mwanangu, naomba uwe mtu ambaye unanielewa.
mama unanitesa mama.
Mwanangu mie kuhangaika kote, mara mwanangu amesoma kwa shida, yani maruani ilikuwa anatokea shuleni, umesoma umemaliza, bado tena unakuja kuniambia mimi nimekusababisha majanga.
Mama usijitetee wala usijitetee mama.
Mimi nimeuza vitu vyangu vya ndani, tumechoma na
Mama mume wangu mimi amepiga simu, amepigiwa simu. Nimesikia kwa mdomo wake anasema mama yake anateswa, huyo binti anateswa na mama yake. Mama, unachokijua wewe ni nini mama? Hebu niambie.
nani yani kapigiwa simu, mimi sijakuelewa hapo.
Mume wangu kapigiwa simu na rafiki yake, walikuwa wanaongea. Sasa mimi nasikia mume wangu anasema mama yake ndo anayesababisha matatizo yake. Mama, unakijua nini mimi katika maisha yangu? Niambie, au wewe hutaki mimi niolewe?
Yaani mimi naomba utulie wewe mtoto. Nikutoe tumboni kwangu.
Mi mama, mume wangu mimi nampenda mimi mume wangu mimi.
Sikiliza, naomba utulie. Tulia kwanza, acha mawenge mwanangu. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza na ndo wa mwisho, kwa sababu baba yako alishanipelekeza.
Mama haijalishi.
Lakini siwezi kukutupa wewe mwanangu, nikakutupa kule afu nikutese. Maana ni kama tu nimekutupa. Mahali nimechukua 1.5 milioni. Basi mwanangu katulie kwako, mwezi mmoja ndo hata haijadumu umesharudi na mabegi. Alafu mimi ndo unaniambia nimesababisha.
Mama.
Kwa mwanangu mimi nimesababisha urudi na begi.
Mama unakijua kwa sababu mimi haiwezekani mimi naenda kule matatizo, mara kizunguzungu, mara kichwa, mara
Na huyo mtu na huyo anayesema mimi kwamba mimi ndo nimesababisha ni nani? Yeye ndo kampigia bwana wako simu.
ni rafiki yake walikuwa wanaongea, mimi nasikia kabisa hivi. Mimi
Yaani ngoja kwanza, rafiki yake au ni nani?
rafiki yake,
Rafiki upi sasa? Wa kike wa kiume?
rafiki jamani, mimi mimi hata kueleza mimi
Yaani ni ngoja kwanza, ni rafiki wa kiume au ni rafiki, yani rafiki upi? Au ndo kashapata mchepuko anaongea naye huko, anataka uondoke mwanangu, anatafuta kisingizio, huyu bwana wako mimi lazima nikome. Mimi haiwezekani bwana wako mimi kutimue. Yaani haiwezekani. Unasema sauti yenyewe ilikuwa ya kike au ilikuwa ya kiume?
ya kike mama.
Kashapata mwingine. Sasa Usije ukanichanganya mimi, haiwezekani mwanangu ateseke. Hebu twende huko huko.
Mama, haiwezekani mimi mwanangu mimi nampenda jamani, haiwezekani nione alivyo.
Angel.
Mkwe.
Mama, naomba Angel aje hapa na haraka, nimempitia mara moja. Twende nyumbani.
Mume wangu kanifuata nyumbani mpaka nyumbani jamani, kwa aibu. Jamani, kuja nimchatishe mume wangu nimwombe msamaha, maana kilichotokea mpaka aibu. Jamani, nimeondoka bila ruhusa. Hivi atanielewa kweli? Ngoja nichati kwanza.
Mwanangu mimi na matatizo mwanangu, wewe acha tu yani. Da.
Tatizo gani haya?
Ah, mwanangu yani hapa nyumbani. Si unajua huyu mke wangu mwanangu huyu Angel. Yaani anavibweka mwanangu usiku, yani hata simuelewi yani.
Sasa sikia chali yangu. Pasta mmoja hivi
Ah, hapo umeongea.
anaomba.
Hapo umesema. Sasa tunampataje huyo mchungaji?
Mpaka mimi ninayo.
Basi kama vipi? Wewe chukua hiyo simu hapo mpangie hapo. Tajie jina mwambie anaitwa Angel huyu mke wangu aje mitaa hii hapa.
Basi chukua namba tumpigie.
Ah, uhakika. Asema wangu yani hapa hii. Yaani hata yani hapa amani hamna nyumbani mwanangu hapa. Da.
Anazingua sana.
Kwa yaani usiku mwanangu sikia ndo anapandisha marumarumu yani hata simuelewi. Sio poa.
Halo. Habari yako?
Halo.
Anaitwa Angel.
Hello.
Salama. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uishie mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe. Najikabidhi mikononi mwako, namkabidhi huyu binti anayesumbuliwa na roho za giza. Baba, katika jina la Yesu, kemea nguvu zote za giza katika jina la Yesu, kwa damu yako Bwana, kwa damu ya Yesu mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, ninaamuru hizo nguvu za giza zikaweze kushindwa. Kuomba na kuamini, amina.
Tunaondoka, tunaondoka na imani, tunaondoka kabisa.
Vipi shangazi, usiku usiku watoto tunalea tu jamani.
Shangazi. Shangazi, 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 naomba chumbani. Shangazi yangu, naomba unisamehe shangazi yangu jamani.
Sasa nikusamehe nini shangazi, mbona sikuelewi eh? Shangazi. Nini wewe shangazi? Vipi? Wewe shangazi, mka kwa chini. Kaa chini. Kaa chini basi.
Tunamwachia leo,
Ehe, shida nini?
Ndio tunamwachia, tunakubali, tunakubali,
Nitasema, nitasema, nitasema.
Sema basi shangazi.
tunakubali.
Nimwite mume wangu kidogo aje sikilize.
Hapana, nilikuwa nakutesa, nilikuwa nakutesa, alafu mimi ndio ambaye nilikuwa nasababisha.
Eh? Sasa tulia sasa, tulia kwanza.
Nilikuwa nakutesa shuleni kule, ulikuwa huwezi kusoma, mimi ndio nilikuwa nakutesa, alafu nilikuwa sitaki uolewe,
Eh?
nilikuwa sitaki uolewe.
Shangazi, shida ni nini?
Vinaniwasha,
Shida nini mpaka ulikuwa hutaki mimi niolewe, hutaki mimi nisome?
vinaniwasha jamani.
Umenihangaisha tu, nakwambia dunia yote naiona chungu. Vipi shangazi?
Yaani
Shida ilikuwa nini chanzo?
Hapo tulikuloga usije ukaolewa, alafu usije ukazaa, alafu hata watoto wako wasije wakasoma. Lakini
Hivi shangazi, kweli mama kunifanyia hivi kweli eh? Yaani shida tu baba alikataa mikoba ndo unanifanyia mimi hivi
niwekee mkono, niwekee mkono unisamehe, labda nitapona, labda nitapona.
jamani.
Wiki yangu yuko wapi? Nimwombe msamaha. Wiki yangu, wiki yangu, wiki yangu.
Mama hayupo, mama ameenda kumuuguza bibi kijijini. We jamani, alafu kuna siku bwana mume wangu alienda kwa mama nyumbani, alisema kwamba mama ndio chanzo cha matatizo yote, kumbe mlikuwa mnamzingizia tu mama jamani.
Haya kabisa.
Eh? Basi utulie ne shangazi, kunafanya nini? Yani kunauma au kunafanya nini eh?
Naomba uniombee, naomba uniombee, naomba uniombee, naomba unisamehe, naomba uniombee, naomba uniombee,
Jamani, sasa nikuombe mimi na kipaji kenye cha kuomba shangazi, jamani.
naomba uniombee, niombee, naomba uniombee.
Haya basi, Baba, katika jina la Yesu na ukabidhi shangazi huyu, amekiri kwamba yeye ana makosa, amekiri kwamba yeye ni kila anahitaji kubadilika, na kuomba Mwenyezi Mungu umsaidie kiumbe wako
Narudisha,
ulimuumba ili akuabudu na sio kufanya mambo mabaya, na kuomba ee Mwenyezi Mungu, mabaya yote ameyakataa, ameyatoa, anataka kuwa mtu safi katika jina la Yesu.
narudisha, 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 narudisha.
Wewe ni Mungu, wewe mtetezi wa watesi wote, wewe ni mtetezi, na kuomba nisaidie.
Toki, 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 toki.
Jini toka, jini toka, jini toka katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, shinda katika damu ya Yesu Kristo. Shangazi, jamani, amka basi.
Niko hapa, mbona niko hapa? Mbona niko hapa?
Upo mzima?
Wewe Angel, jamani, shangazi yangu, jamani, leo una mtoto jamani,
Jamani, shangazi,
yaani una mtoto jamani, shangazi yangu.
hivi uko mzima kweli shangazi?
Ndio nilikuwa nawashwa,
Au washwashi tena? Umekuja kuna weuka. Shangazi anachekesha.
mimi nilikuwa naweuka jamani, shangazi yangu jamani.
Uzuri wote babani wali.
Shangazi njoo, mimi nilikuwa naweukaje?
Ah, basi shangazi yangu.
Mbona mimi sielewi?
Aibu. Naenda kwa mama Angel, naenda kwa mama Angel, naenda kwa mama Angel kumwomba msamaha.
Shangazi, umepata mtoto lini? Shangazi,
Uwanja wote unazunguka wewe.
huyu shangazi ni nani huyu mtoto tena?
Ha?
Na hapa mbona pazuri sana, ulifikaje hapa?
Shangazi mwenzako. Mimi mwenzio nimeshaolewa. Kwani kwenye harusi ukuwepo?
Mimi mimi mbona siwezi kuja kwenye harusi, simjui huyo mchumba.
Wewe.
Makubwa.
Wewe shangazi unataka kusema harusi watu wote waliojaa wewe ukuja.
Mimi nikuje wapi?
Jamani shangazi. Wewe shangazi, si nilikuona wewe kwenye harusi wewe.
Mimi
Ulikuwa umebeba na kikapu. Na mfupa baada ya shangazi yangu kikapu.
Mimi kweli shangazi, kweli siku hizi tuna utani shangazi yangu.
Shangazi. Umebeba kikapu, umebeba mwiko.
Mimi huyo
Eh? Umebeba mwiko nakwambia.
sasa hapa nimefikaje?
Shangazi, shangazi na mfupa, shangazi yangu mwiko kumpikia bwana yake.
Na mimi nimekuwa unasema nilikuwa nawashwa.
Ulikuwa unawashwa shangazi, umekuja hapa hai hai kuwashwa.
Mbona kama mara viatu vangu viko wapi?
Na sasa cha ajabu, umesema yote uliokuwa unanifanyia mimi. Shangazi, kumbe wewe mbaya, shangazi wewe kunifanyia mimi hivi eh?
Shangazi yangu jamani,
Mikoba mlisi na baba yenu huko, mnakuja kutupa si laana mikosi kweli, vizazi vyenu vya sasa.
mimi huyo mimi hapana, mimi sijai kufanya hivyo jamani.
Ah, shangazi. Hii.
Mimi huyo
Kweli jamani, shangazi,
hapana, mimi siwezi sijawahi kuongea hivyo vitu.
shangazi wewe ulikuwa mchawi shangazi, mchawi kabisa. Ngoja ngoja, nilikuwa nimerekodi kwenye simu.
Mimi huyo makubwa, mimi huyo jamani, shangazi yangu kweli jamani.
Jamani, shangazi yangu. Haya, angalia, Rekodi mama, ona rekodi shangazi.
Mimi ndo nilikuwa naongea maneno
Sikiliza, sikiliza, unaona shangazi, unaona rekodi.
haya. Kweli kweli ya Mungu mengi jamani. Basi unisamehe, lakini sijui hata nilikuwa nakifanya. Shangazi yangu nisamehe.
Mimi shangazi,
Mimi nilikuwa sijui hata kama nilishai kufanya hivi vitu. Mara mwisho nakumbuka tu kuna vitu ambavyo niliambiwa nikavichukue. Baba aliniambia kwamba nikifa mwanangu, naomba uende we kaka yako kakataa kwenda kuvipokea hivyo vitu, nenda peka kwenye begi. Baada ya kupokea vile vitu, ndo kama hivi najikuta hapa mwanangu.
yaani mambo yote uliokuwa unafanya na maana ulikuwa hujielewi shangazi, unafanya vitu.
Ndo ninashangaa hilo begi hadi sasa hivi sijui liko wapi, lilipotea tu ghafla kule ndani, tukawa tunalitafuta.
Umekuja hapa shangazi, umesema sijui nikuombee, nimekuombea lini, umesema ati hatutoki, hatutoki, sijui ndo maulisi yenyewe hayo, sijui.
Sasa urithi inamaanisha ile begi itakuwa nilikuwa ni mikoba hii.
Mikoba shangazi, mikoba ya uchawi unaambiwa huo, mikoba ya uchawi shangazi. Basi umeshakuwa mtu mwema sasa hivi shangazi, kaza na kuomba sasa hivi umekuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu basi. Basi shangazi yangu, basi sema na shangazi yangu,
Shangazi, najikutesa hivyo jamani, mimi
ila usingekuwa umekubali kukaa na wewe nani,
naomba uniongoze sala ya toba jamani, acha shangazi yangu.
tayari tumesha nani sala toba.
Ah, shangazi yangu kweli.
Shangazi, nafurahi sana,
Kwa hiyo
nakupeleka kanisani kesho ukasaliwe sala ya toba.
kweli kweli jamani,
Umekubali kabisa kuacha uchawi.
jamani, shangazi yangu, niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako jamani, unisamehe, sikujua yote ambayo yanatokea, unisamehe jamani.
Usijali, usijali shangazi. Unakaona kashangazi kako kajukuu kako
Wow, kazuri jamani. Ana miezi mingapi sasa?
ana miezi 6.
Mungu kweli mwema, mpaka umeolewa. Basi hata nikamwone mkwe, sema nitakuja asubuhi, maana sasa ni usiku. Nitakuja kumuona mkwe.
Amelala lakini amelala. Utakuja kesho shangazi.
Nitakuja kumuona mkwe.
Umekuja usiku saa ngapi? Unajua saa hizi?
Eh?
Oh, saa 4 naendea saa 5 za usiku.
Acha.
Hey, shangazi, ukitoka huko nje kesho ujifunike tu baibui, sijui aibu. Anti yake Angel, anti yake Angel, anti yake Angel, anti yake Angel. Jamani, kweli
Shangazi yangu, basi mimi tu niache tu niende, si nilikuja na usafiri, si sikuja na usafiri.
kwa majini unapandaga mausafiri. Shangazi, ulikuja umeweuka, jini amepanda nakwambia ana makucha, sijui ulikuwa unatembelea kucha, sijui. Ngoja sasa nimpigie dereva wangu akusindikize mpaka nyumbani. Usiku sasa utakamatwa. Yupo hapo getini, sawa?
Ah, sawa.
Twende nyumbani. Wewe dereva, karibu. Halo mama.
Mwanangu.
Eza huko, shikamoo mama. Mama yangu toka miezi 6 mpaka sasa hivi bado hujarudi. Umekuja leo.
Ndiyo, bibi yako anaendelea vizuri.
Mpaka nimejifungua mwenzio mtoto mpaka anataka kukaa. Mamangu anaendelea vizuri. Mama, huwezi amini. Shangazi amefika. Alikuja sijui kuomba msamaha. Mama, una habari shangazi ameweuka. Alikuwa chizi, yani amekuwa chizi. Amekuja kuomba msamaha yote aliyokuwa anakufanyia mamangu. Anasema yeye ndo sababisho. Chanzo cha matatizo yote yangu mimi. Alivyoeleza alisema hivi kwamba mimi aliniambia tu kwamba eti chanzo eti kwa sababu baba alikataa eti mikoba ya nani ya uchawi. Ndio maana aliona hasira kwamba madudu yale yanamsumbua, kwa hiyo eti hasira eti Amempa laana, yani kizazi cha baba na cha kwako amekipa laana, ndio mimi nateseka hivi mama. Hii jamani, shangazi ni mbaya jamani. Ila ndio hivyo mama, msamehe tu, ndio wifi yako huyu. Mungu kamjibu Mungu, hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu mama. Ah, mtoto maendelee vizuri tu, hata hayatokei tena yale maruweruwe bwana. Hey. Haya, sawa mamangu, nashukuru. Msalimie vizuri, maana na huko kupika pika mama. Kama marehemu nani bibi mzaa baba. Nakumbuka. Haya bwana, shangazi ndio hivyo kayasema. Na mimi bwana natamba naye.
Sawa, yote
Haya mama jamani.
Haya bwana, huyu mdogo wako ananisumbua, nataka kulala huku.
Haya, na mimi hapa nilikuwa nataka nikalale. Haya sawa.
Tunasikia analialia kwa mbali.
Asante mamangu. Haya.
Haya mwanangu, msalimie mkwe huyo.
Mume wangu, nakuja baba, nakuja.